Alors, mesdames et messieurs, karibu sana pour émission yenu, une émission qui vous donne l'opportunité d'écouter la parole de Dieu et vous rapprocher plus. Aujourd'hui, dans cette émission, nous sommes avec un jeune frère, un chrétien, qui va nous parler de la parole de Dieu. Comme vous le savez bien, la parole de Dieu nous dit la voix vient de ce qu'on attend. Ce qu'on attend, c'est la parole de Dieu. Alors, on en parle avec vous, mon frère. Bonjour.
Bonjour.
Est-ce que vous pouvez vous présenter?
Oui, moi c'est Moïse Batibuka. Je suis un jeune chrétien tel que vous l'aviez dit. Je suis un serviteur de Dieu. J'ai eu la grâce d'être prédicateur. Ce n'est pas une chose que j'ai choisie. C'est juste que Dieu lui-même m'a choisi et m'a confié ce travail et je le fais dans le ministère de la prédication.
Alors, homme de Dieu, parlez-nous un peu de vous, ce que vous faites, si vous êtes là déjà combien de temps.
Je suis serviteur de Dieu. J'ai commencé ce travail, ce ministère à l'âge de 13 ans. Jusqu'aujourd'hui, Dieu m'a fait grâce, il a été avec moi. Bon, j'ai chanté, à part chanter, je fais aussi la prédication. Mais ce que je fais vraiment, ce qui occupe plus mon cœur, c'est la prédication. Donc quand je prêche, je me sens que je suis à l'aise, ça m'arrange bien. Et l'Esprit de Dieu, le Saint-Esprit me conduit dans tout ce que je fais. À part la prédication, à part servir Dieu, je suis aussi étudiant. Je fais l'ISC Goma, donc je fais la prédication aussi, je poursuis mes études.
Alors, homme de Dieu, quelle est la bonne nouvelle aujourd'hui?
Ah, j'ai un message tellement important. Je vais le faire en Swahili pour que ça puisse bénir tout le monde. Parce que vous savez, ici chez nous, on peut trouver des gens qui comprennent français. Et oui, mais il y a aussi des gens qui ne comprennent pas français. Mais Swahili, et Swahili d'ailleurs, vous voyez, vous allez trouver que c'est une grande, grande partie, à 80%, ceux qui nous suivent écoutent Swahili.
Un grand nombre d'ailleurs.
C'est pourquoi on a choisi de le faire en Swahili, pour que ça puisse arranger les gens. Parce que tout le monde, c'est Dieu qui nous a créés et le message ne concerne pas seulement ceux qui parlent français.
Exactement.
Donc ça concerne tout le monde. Alors si tu peux nous, celui qui nous écoute, il est en train de nous suivre, il va plus nous aider pour que nous le faisions en Swahili. Kusudi bariki batu yote wako wanatufuata.
Amen.
Yes.
Ok. Utuambie thème ya leo, leo tutasema sur quoi?
Thème yetu ya leo inasema hivi: ZEREPATA inatupokea baada ya kutoka Kerithi. ZEREPATA inatupokea baada ya kutoka Kerithi. Ça va aussi dépendre de la façon dont nous serons en train d'expliquer la parole de Dieu. C'est que nous, c'est un thème un peu compliqué, mais c'est que nous suivons comprendre kulingana na hizo tutakao tunatembea katika mafundisho. Ok, merci beaucoup. Tunashukuru ndugu unayetufuata, Mungu akubariki. Na tutakuwa na usomi wa neno la Mungu. Tumesema kwamba tutafanya kwa Swahili kusudi iweze kubariki watu wengi. Tunasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura 17 mstari wa kwanza hadi 8. Wafalme wa Kwanza sura 17 mstari wa kwanza hadi 18, Biblia inasema hivi: Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Wagileadi alimwambia Ahaba, kama Bwana Mungu wa Israeli anavyoishi na mbele yake ninasimama, hautakuwa umande wala mvua kunyesha miaka hii ila kwa neno langu. Na neno la Bwana lilimfikia kusema, ondoka hapa, geuka kwenda upande wa mashariki na kujificha karibu na kijito cha Kerithi kilicho mbele ya Yordani, na itakuwa utakunywa maji ya kijito, nami nimeamuru kunguru wakulishe wewe kule. Hivi alikwenda akafanya kama Bwana alivyosema, akakwenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kilicho mbele ya Yordani, na kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama magharibi, akakunywa maji ya kile kijito. Na ilikuwa nyuma ya wakati kijito kilikauka, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. 8 na ndio wa mwisho. Na neno la Bwana lilimfikia kusema, ondoka kwenda ZEREPATA ulio muji wa Sidona, ukae kule. Tazama, nimeamuru mwanamke mjane kule akulishe. Amen.
Amen.
Hapa Biblia inatuambia juu ya habari za mtu wa Mungu Eliya ambaye alikuwa nabii na watu wengi tunamfahamu na kumjua vizuri sana. Eliya alikuwa mtu ambaye alikuwa anamtumikia Mungu katika hali yake ya unabii na Mungu alipendezwa na yeye. Na wakati mmoja katika Israeli kulikuwa mfalme mmoja alikuwa anaitwa Ahaba, na Ahaba alikuwa mwana wa Omuri. Ndivyo Biblia inasema kwamba alianza kutawala ndani ya Israeli kwa mwaka wa 38, na alitawala katika Israeli hapa akikiwa katika mji wa Samaria, alifanya miaka 22. Na Biblia inasema Kwamba huyu Ahaba alikuwa mtu ambaye alitumika vibaya kuliko wafalme wote waliomtangulia. Yaani kazi zake zilimchukiza Mungu, alifanya vitu ambavyo havikumpendeza Mungu kwa wakati wote ambao alikuwa anatumika. Na Biblia inasema kwamba kulikuwa mtu ambaye alikuwa anaitwa Etibali. Etibali alikuwa mfalme wa Sidona na alikuwa anatawala Sidona, na alikuwa na mwana, alikuwa na binti, alikuwa na fille mwenye alikuwa anaitwa Jezebel ama Yezebeli. Na huyu Yezebeli wakati mmoja Ahaba akatamani kwenda kumuoa Yezebeli, na alipokwenda Jezebel akamkamata kuwa mke wake, akamleta katika Israeli. Biblia inasema kwamba wakati Yezebeli alifika katika Israeli hakukuya peke yake. Yezebeli alikuja na miungu miwili, na hii miungu ilikuwa mmoja alikuwa anaitwa Ashera na mwingine alikuwa anaitwa Bali. Kwa sababu Etibali mfalme wa Sidona, baba yake Yezebel, alikuwa mwanaume ambaye alikuwa anaabudu sana miungu, alikuwa anaabudu miungu katika nchi yake. Na wakati Jezebeli alikuja katika Israeli, hakukuya peke yake, akakuja na miungu ya Sidona akaileta katika Israeli. Na alipofika Israeli akaanza kuaminisha watu miungu yao ama Ashera na Bali. Israeli nzima ambayo ilikuwa inajua Mungu mkubwa, Mungu muumba wa mbingu na dunia, Mungu aliyewavusha wana wa Israeli, Mungu aliyetumika na wafalme wote wa kwanza. Wakati Yezebeli alifika akawatosha kwa Mungu wa Israeli, akawaaminisha miungu ya Bali. Na alipoleta Bali na Ashera katika Israeli, hakuja nao peke yake, akaitafutia pia wafalme, manabii 800, 800, 850 prophètes. Bali alikuwa na manabii wake 450, na Ashera alikuwa na 400 prophètes. Bale ba prophètes walikuwa na kazi tatu katika Israeli: kuambia watu kwamba Mungu wa Israeli hana nguvu, bali aliye na nguvu ni Bali na Ashera. Kuambia kwamba Mungu wa Israeli hana uwezo, bali Bali na Ashera ndio wana nguvu na watu waweze kumwamini. Cha pili, walikuwa naamini Bali na Ashera kuwa ni miungu ambayo inawanyeshesha mvua, ni miungu inawasaidia kunyesha mvua. Maana yake inawasaidia wakati wanalima, ni miungu ambayo inaleta mvua katika nchi. Watu wakaamini hivyo. Na kingine wakuamisha kwamba ni Mungu ambaye anawasaidia kupata watoto na kuzaa. Sasa watu manabii wa Mungu ama watumishi wa Mungu katika Israeli huko Samaria wote wakakimbia, wakagawanyika kwa sehemu tatu. Ilikuwa wamoja wakakubali kuabudu Bali na Ashera, wengine wakakimbia, wengine wakauawa. Na kisha Eliya akajikuta anabakia muinchi yeye peke. Nikasema hivi, kinacholeta nguvu sio wingi wa watu, kinacholeta nguvu ni uamuzi wa mtu. Batu mingi wanajua kama kukuwa na nguvu ni effectif, lakini kumbe nguvu haiko wingi, nguvu ni msimamo, ni imani ya mtu anavyosimama katika mambo yake. Eliya akasema hivi, hata kama nimebaki mimi peke yangu, sitakubali jina la Mungu wa Israeli, Mungu tunayemtumikia, Mungu aliyelisha baba zetu mana katika jangwa, Mungu aliwatosha Misri akawaleta mpaka hapa Israeli. Huyu Mungu wa kweli, Mungu tunayemtumikia, sitakubali jina lake lichafuliwe ama miungu iabudiwe katika nchi hii, na mimi niko hapa. Eliya akasimama akakwenda, kwa kuwa Yezebeli alipofika Israeli, mara moja madhabahu ya Mungu wakaibomoa, wakabomoa kila cha Mungu wa Israeli, wakatia pale madhabahu ya Baali na Ashera, kwa sababu Ahaba alisahau wapi kwenye Mungu alimtosha, akatembea kwa shauri la mke wake Yezebeli. Maana nikasema kwamba vijana mnataka kuoa na kuolewa, ni vizuri sana usimwoe mtu wa kabila lako, ni vizuri sana usimwoe mtu wa kanisa lako, lakini ni vizuri sana kumwoa mtu ambaye anajua Mungu wako, mtu ambaye mna Mungu mmoja, kwa sababu hii itakusaidia kulinda imani yako. Kilichomtesa Ahaba ni kwa sababu alienda kuleta Mungu miungu ya fasi nyingine, akakuja kuichanga na Mungu wa Israeli. Oro, Mungu wetu ni Mungu wa wivu, ni Mungu ambaye hachanganyiki, na hii ndio usherati. Ni wakati unataka kuchanga Mungu miungu pamoja na Mungu wa Israeli. Eliya akasema mimi sitakubali. Akakwenda akamwambia hivi Ahaba, mfalme, nimekuja kusimama mbele zako leo na ninakwambia kwamba hakutakuwa umande katika nchi. Akamwambia mina avertire mvula mu Israeli, mu Samaria na kingine na umande juu ya majani nayo mina ikata, hakutakuwa mvua na hakutakuwa umande katika hii nchi. Na wakati Eliya alimwambia, nimeelewa kwamba hapa Eliya alipendaka aoneshe Ahaba kama miungu yao Ahaba ama Ashera na Bali Banayamini kwa ni miungu inaonyeshesha mvua. Sasa kusudi ni waprove kama ile miungu yao haina uwezo, acha nipitie mwa ile domaine yao ya kusema kwamba ni miungu ambayo inaleta mvua, ni anile nikate mvua na umande usikuwe juu ya nchi. Itakuwa ni force ya kwanza ya kuniantire nguvu ya Bali na Ashera, kuwaonesha kama sio Bali anayenyeshesha mvua na sio Ashera, bali ni Mungu wa Israeli. Sasa hapa kumaliza nguvu zake, kwa kuwa habari zilikuwa zimetembea katika Israeli, katika Samaria yote, ya kwamba Mungu wa Israeli sio Mungu, bali Bali na Ashera ndio Mungu. Watu wakaanza kumwabudu. Eliya akataka kusimamisha, kuonesha ukuu wa Mungu kwamba Mungu ni Mungu, japokuwa kuna wapinzani, kuna miungu, kuna Baali, kuna Ashera, lakini vyote haviko zaidi ya Mungu. Akakata mvua katika Israeli na umande haukukua juu ya nchi. Biblia inasema kwamba Mungu Eliya alipomaliza kumwambia vile Ahaba, neno la Bwana likamshukia Eliya kumwambia, Eliya, toka hapa uende ujifiche Krete, kwa sababu Krete nimekutuma, utafika Krete utakuta kuna kijito na ni kando kuna Yorodani hapo mbele. Nimeweka kijito pale cha maji, utakapofika nitaamuru kunguru wakuletee nyama na mkate asubuhi, watakuletea pia nyama na mkate jioni, kukuaminisha kama mie niko Mungu mwenye niko na weye. Ilikuwa faso ya kuvicha Eliya kusudi Ahaba asimuue, asimalize, kwa kuwa zile habari zilitembea na mvua haikunyesha na hakukukua hata umande juu ya nchi. Mungu akamkimbiza Eliya kwenye kisima kile kijito cha Kerithi, akamweka pale. Biblia inasema kwamba wakati Eliya alifika Krete, akaona jinsi Mungu alikuwa amemwambia, akakuta c'est de la façon, hakukukua tofauti. Akakuta kuna kijito kiko pale kina maji, na akakuta pia asubuhi kunguru anamletea nyama, anamletea mkate, na jioni anamletea nyama, anamletea mkate. Nikasema hivi, kuna wakati mwingine Mungu anatuleta Krete, na watu wanapofika Krete wanazania kwamba maana yake safari imekwisha, na kumbe safari inaendelea. Wakati Eliya alifika Krete, alizani kwamba hapa maana yake Mungu amenifikisha, amenificha macho ya amenificha mikono, amenificha mikono ya Yezebeli na Ahaba. Na kumbe Mungu alimleta hapa Krete kusudi Mungu amwaminishe, Mungu ampime tena Eliya, aone kama Eliya atabakia na ile kumbukumbu ya kuamini kama Mungu ndiye alimtuma Krete. Wakati Eliya anafika Krete, samahani, nyama na mkate asubuhi, nyama na mkate jioni, kunguru alikuwa anamletea. Nikasema hivi, kuna watu wengine ambao Mungu anatutumia, Mungu anatuletea kusudi wawe msaada katika maisha yetu, na wanapokuja unakuta mtu haukukuwa unajua kama itawezekana, unakuta mtu hamna fahamu fahamiane, hamjuane, lakini anatoka nafasi Mungu anamtuma kwa ajili ya kukusaidia wewe. Kuna watu Mungu anatutumia, mtu ambaye hamkupatana naye, lakini Mungu anamtuma, anakuja kusudi akuletee mkate, akuletee nyama. Na wakati mmoja Biblia inasema kwamba wakati mmoja nyama na kunguru hakuleta nyama, kunguru hakuleta mkate, na kile kijito cha maji kikakauka kwa sababu mvua ilikuwa hainyeshi. Hapa ndipo nimesema kwamba Wakristo wengi tuko na problemu ya kabambi kwa sasa muimani, kwa kuwa tuko nafika Krete wakati mkate na nyama vinakosekana, wakati maji inakosekana Krete. Watu wengi wako wanakana imani kwa siku hizi. Ukaelewa vizuri, kwa siku hizi kinachotesa watu wengi kwamba waache imani ni kwa kuwa walipoitwa kanisani waliambiwa kwamba kuna vitu vya vizuri, kuna pesa, kuna vitu. Sasa wanapofika Krete, wakati wanakuta kuna vitu vilikuwa vinakuja, kuna baraka, kulikuwa vitu fulani, na wakati vile vitu vinakosekana, immediatement imani ya watu mingi inaanza yumba yumba. Eliya angekuwa na imani kama imani ya watu wengi kwa siku hizi, Eliya angekana Mungu. Eliya angesema sio Mungu wa Israeli aliyenifikisha hapa. Lakini mimi nimempenda Eliya kwa sababu alisema hivi, hata kama maji yamekauka Krete, hata kama kunguru hailete mkate na nyama, acha nikale nikuwe na stabilite, nikale nichunge, nisikie nini yenye Mungu tena ataweza sema na mie. Sasa batu mingi, kuna watu wanatembea na unabii ambao sio unabii wa kweli, na wengine pia wanatembea na unabii ambao ni wa kweli, lakini sasa wanapofika Krete, tunapafika ni mahali ambapo ulikuwa unapata vitu, wakati mmoja nafika vile vitu ulikuwa unapata vinaanza kukosekana.
Krete ni mahali ulikuwa unapata mafuta na wakati mafuta inakosekana. Ni mahali ulikuwa unatumika, unafanya uchuruzi kidogo, unapata revenue, unaendelea. Krete ni mahali kwenye ulikuwa unapata kitu, unakuta kwenye ulikuwa unapatiaka baraka, baraka zinakauka pale. Ni mahali kwenye ulikuwa unapataka vitu, vitu vinakosekana. Ni mahali ambapo ulikuwa unaenda unafanya uchuruzi, profit inatokea. Unakuta wakati mmoja d'un coup comme ça na profit na katika hakuna kitu kinatokea. Krete ni mahali Mungu anapenda atufundishe kwamba aliyetufikisha Krete anaweza pia kutufikisha mahali pengine. Eliya wakati aliona vyote vinakauka, Eliya hakubabaika. Eliya hakushansele, Eliya hakunungunika aseme Mungu kwa nini umenifikisha hapa? Na nimesema hivi, kwa siku hizi batu mingi bako na maunabii zenye bako wanatembea nazo, me hawaamini kama zile unabii ni za kweli. Kwa sababu gani? Walikuwa napata vitu vinatokea, walikuwa napata Krete ni mahali ulikuwa unalima shamba yenye ilikuwa nakomalisha, wakati mmoja shamba inaanza kataa kukomalisha. Yaani Mungu anapenda akuaminishe kwamba aliyekuleta Krete anaweza pia kukuvukisha mahali pengine. Eliya wakati alibakia pale akasema, nitasubiri sauti ya Mungu aliyenifikisha hapa. Hii ndio watu wengi wamekosa sasa. Mungu alisema na wewe ya kwamba atakufikisha fasi fulani, lakini wakati unafika munjia kunatokea matatizo, watu wengi wanaogopa na kuwa problemu ya kutuamini, problemu ya kutojua kama Mungu ndiye alisema na sisi. Na hii ni problemu ya kabambi zaidi katika imani, kukuta batu wako wanatembea na Mungu lakini hawaamini kama Mungu ndio alisema nao. Donc les gens servent Dieu mais hawaamini kama Mungu ndio alisema na sisi. Mungu ndio alitutuma mkazi. Oro nikasema hivi, jamais Dieu peut nous envoyer mkazi na hajue kama tutafika mwisho wa ile kazi. Yaani Mungu alikuwa anajua kwamba Eliya ni mtu ambaye nataka nione imani yake. Je, atanikana kwa sababu mkate na nyama havitokei? Je, Eliya atakana kwa sababu kijito cha maji hakitokei na maji? Eliya, Mungu akaona imani ya Eliya, na Mungu alipoona imani ya Eliya, mwa ile stabilite ya Eliya, Eliya akasimama. Eliya aliposimama, sauti ya Mungu tena ikakuja ikamwambia Eliya, toka hapa, nimeandaa ZEREPATA. Kuna mtu, kuna mjane nimekuandalia pale, na huyu mjane atakupokea, yani atakulisha katika ile mji wa ZEREPATA. Nimependezwa na kitu hiki ya kwamba wakati wote Mungu anapotutuma katika kazi, kuna nafasi Mungu anatuandalia. Wakati wote, hata kama uko peke yako nakuta hakuna mtu anayekuwa upande wako, wakati Mungu anakutuma mu mission, wakati Mungu anakutuma mu kazi, kuna nafasi Mungu anakuandalia. Kuna watu Mungu anakuletea kusudi waweze kukusaidia, wakuwe msaada katika maisha yako. Eliya, ZEREPATA wakati ilimkataa, samahani, Krete wakati ilimkataa Eliya, ZEREPATA ilimkubali kwa sababu Mungu alikuwa ameandaa yule mjane ambaye atamsaidia. Na Eliya alipoisikia neno la Mungu akakwenda ZEREPATA, na alipofika ZEREPATA akakuta yule mjane amekwisha kufika, na yule mjane akampokea, na Eliya akaendelea vizuri. Nimeamini kwamba hivi katika maisha, katika Ukristo wako, kuna mahali utafika utakwama, kuna mahali utafika ulivyokuwa unapata hautavipata tena. Hapo ni Krete, usiogope. Kuna mahali ulikuwa unapata, unafanikiwa, unazidi kupanda, lakini kuna wakati pia katika maisha ambao utajikuta unaanza kosa, vitu vinakukimbia, hauna chochote cha kufanya kile. Jua hapo ni Krete. Krete, Mungu anataka aone imani yetu kwamba aliyetutosha katika macho ya Ahaba akatufikisha Krete, anaweza pia kututosha Krete, anatufikisha ZEREPATA. Cha muhimu ni kumwamini Mungu kwamba yuko upande wako. Kama leo uko Krete, usinungunike kwa Mungu anaandaa ZEREPATA yako. Cha muhimu kwamba ZEREPATA inatupokea baada ya kutoka Krete. Sasa usinungunike, usiogope, kwa sababu Krete Mungu tu anataka aone imani yetu, na baada ya kutoka Krete Mungu anaandaa ZEREPATA yetu. ZEREPATA ambayo itakuwa ya baraka kwetu, kutupatia vitu ambavyo tulikuwa tumekosa Krete, lakini ZEREPATA tunavipata. Acha Bwana Mungu awabariki kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Alors, mesdames et messieurs, vous avez suivi avec moi que la persévérance est aussi un signe de la foi. Continuez à persévérer, Dieu fera de bonnes choses. Merci, serviteur de Dieu, pour cette prédication qui nous a encore donné la force. Et si vous avez besoin de conseils, vous avez besoin de nos conseils, écrivez-nous avec le numéro qui est affiché au bas de notre écran.
Merci, gloire à Dieu.
On vous appelle aussi à vous abonner massivement et aussi de partager cette vidéo pour permettre aux gens qui n'étaient même pas là, qui ne savaient pas qu'on était là, de suivre aussi, de réconforter leur foi afin que tous nous soyons heureux dans les